Ehe. Shoga yangu, yaani umefika leo tu na umepiki maboksi 82. Hongera.
Shoga yangu, sikia ngwambie. Nisingeweza kupanga maboksi yote kama yale. Mengine nimesaidiwa.
Kuwa makini shoga yangu. Yaani hapa kiwandani wanajifanya kukusaidia tu, ila wanakuhitaji kimapenzi. Wakuchezea tu wakuache, na ukiwakatalia shoga yangu ndo chuki zinapoanza.
Tamuko, sikia nikwambie. Mimi najielewa na ninajitambua na ninajua ni nini nafanya. Na isitoshe, Kizamba mimi nampenda sana. Sijiona mwanaume yoyote zaidi ya Kizamba.
Haya, sawa, kazi kwako.
Poa, kuna lingine?
Hamna.
Basi tuondoke.
Ah, sawa.
La la la. La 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 la. Tukipata tunaridhika. Taratibu, oh my love, tutafika. Hata kama unasema unanipenda, nakupenda sana. Na hata kama tukipata kidogo ni chetu mimi na wewe. Waache maneno wange, bebe mimi nakupenda ni wewe. I love. Oh.
Nakola.
Hapa nataka ndo nifanye maandalizi hapa niweke mlenda. Si unajua? Niambie kazini vipi?
Mume wangu, kazi za usiku zinachosha sana. Nacheka.
Faima, mimi najua wewe ni mvivu sana. Sana, najua kama wewe ni mvivu. Lakini kwa kuwa ndo kazi ambayo tumeamua kusogesha maisha, mimi nafikiri kitu kikubwa sana ni uvumilivu. Kwenye hizi kazi usipokuwa na malengo, hautaweza kufanikiwa kipenzi. Nimejitoa sadaka kukubalia kufanya kazi za usiku. Sio kusema kwamba sikupendi na kupenda sana. Ila uwe mwaminifu. Umepaki box ngapi?
Yaani wewe acha, nimepaki box 82. Hapa nilipo nimechoka.
Halafu kazi unaniambia ni ngumu, taxi box 82. Hujasaidiwa?
Nimepaki mwenyewe.
Unajua kazi ya kupaki sabuni ni kazi ngumu sana. Huwezi nidanganya kama umepaki box 82. Mimi nilikuwa na uwezo wa kupaki box 16, 20, 30 mwisho. Wewe hakika umepaki box 82. Haya, sawa. Lakini kazi ya usiku inahitaji moyo. Usinichiti tu.
Siwezi kukuchiti kwa sababu nakupenda sana.
Nimeenda gengeni kutafuta dagaa lakini sijapata. Kama unavyoona hapa napika mlenda. Mwenzangu ulizike tu na hali. Mchanga kwenyewe kule umepelekwa na maji. Mmoja kidogo sasa kama ni tamu.
Jaza kijiko.
Sijaze kijiko ilione. Hebu muonja hapo ni ya moto.
Sikia ngwambie. Basi ngoja mimi nikabadili nguo alafu bado nikaanza kula ugali. Nitakuja kusonga mimi.
Wewe tena kuna vyombo vya jana hapo.
Nitaviosha, nitafanyaje?
Taniua. Waache maneno wange. Bebe mimi nakupenda ni wewe.
Nikaanza kuwa mpweke kweli, kumbe kuna mtu nyuma ya pazia. Nguvu za giza, mapenzi yakapotea. Alichukuliwa si kwa hiari yake, akaanza kupotea hata akili yake. Macho yake yalibadilika.
Niko leo kwenu hapa Uswahilini. Kuna siku moja tulipita na hii njia kwenye kona hapo. Nimekaa hapa. Njoo mara moja. Sawa, subiri.
Alikuwa hana pa kwenda, baridi ya usiku ilimchoma. Machoni machozi, maisha yakamchoka.
Vipi?
Poa, sasa hivi.
Salama, mbona umechoka sana?
Hamna. Za utokako?
Huko ni kwema.
Pole na safari.
Kawaida. Vipi kwenu Uswahilini huko?
Safi, tupo kama hivyo natuona.
Ndio mitaa yetu pia. Unakumbuka kazini kuna binti mgeni amekuja eh?
Nakumbuka.
Uliomleta siku ile.
Na nakumbuka.
Yule Faima. Sasa unajua wewe ni mtu wangu siku nyingi sana eh? Na kutumia kwenye mambo yangu mengi na hujawahi kuniangusha.
Kabisa.
Kuna mambo mengi sana unanisaidia na anafanikiwa. Sasa nikwambie kitu. Yule binti mimi namtaka. Kupitia wewe ninavyokujua hatuwezi kushindwa.
Lakini yule si ana mtu wake yule.
Mtu wake nani bwana? Na kitu gani kinashindikana hapa?
Kizamba, na unamfahamu fi?
Kizamba mdudu gani? Hatusumbue sisi. Kizamba mwenyewe hana kazi. Amleta pale afanye kazi. Acha tumsaidie. Kuna tatizo?
Hamna, hapa na ugumu kidogo hapo unajua.
Kazi ngumu. Hawezi kukushinda huyo. Achana na Kizamba. Maskini ule mbeba mchanga wa nini bwana. Sio nielewa.
Tapambana nao sasa nitafanyaje? Nitaiweza.
Sasa sikia nikwambie, kuna zawadi yake nimekuja nayo. Nitapenda umpelekee, lakini ya kwako inakuja. Sawa? Hivi mwambie atulie.
Sawa. Haina shida, mimi subiria niende nyumbani kwanza nika.
Sawa, mzigo ufike huko.
Haya.
Kuwa mpweke kweli, kumbe kuna mtu nyuma ya pazia. Nguvu za giza, mapenzi yakapotea. Alichukuliwa si kwa hiari yake, akaanza kupotea hata akili yake. Macho yake yalibadilika, yule niliyemjua sasa hayupo tena. Sauti yake ilipotea, mapenzi yetu yote yakayeyuka kama nta. Pini ya moyo
Shoga yangu Faima. Watu na bahati zao mjini hapa jamani. Mzigo huo. Mzigo wako unatoka kwa Boss William. Shoga yangu, watu na pesa zao mjini hapa. Una bahati wewe, sijui umeaga huko kwenu. Mbona sisi tumekaa kiwandani pale siku zote hata bahati hiyo hatujaipata shoga yangu.
Hivi Samoko na akili kweli? Sasa nakwambiaje, nenda kamwambia bosi William, mimi hizi hela sijui ni bahasha ndo zawadi aliyokupa niletee mimi. Mwambie sizitaki.
Hivyo una akili wewe? Au unapenda kila siku unakula mlenda dagaa mpaka unachubuka mdomo?
Sikia nikwambie, hata kama tunakula mlenda dagaa, vitu vyote tunakula vieleweki, lakini mimi na Kizamba siwezi nikamwacha afu nampenda. Ndio maisha niliyochagua.
Unakataa pesa? Hey. Jamani. Hela zote hizi jamani, anakataa hela. Bana, mbona nang'ani bahati jamaa? Yaani ninazipata mimi hizi. Eti nampenda.
upendo ukapoa, kaanza kuwa mpweke kweli, kumbe kuna mtu nyuma ya pazia.
Unajua kupenda yule.
Nguvu za giza, mapenzi yakapotea. Alichukuliwa si kwa hiari yake, akaanza kupotea hata akili yake. Macho yake yalibadilika, yule niliyemjua sasa hayupo tena. Sauti yake ilipotea, mapenzi yetu yote yakayeyuka kama nta.
Kila ninapokuwa na wewe nakuwa na furaha, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Ushindi wako ushindi wangu, ushindi wangu ushindi wako. Hata leo hapa nina furaha, nategemea kupata majibu mazuri kwenye ile kazi niliyokupa. Niko tayari kwa majibu. Nini sasa?
Imeshindikana.
Acha utani bwana, kitu gani kishindikana? Tatizo nini sasa?
Kasema anampenda sana mtu wake, alafu wanapendana sana.
Anampenda mtu wake, si ndio? Ndio majibu yake.
Anampenda.
Nisikilize, nisikilize. Hata mimi atanipenda pia. Huo mzigo kanao wa kwako. Kazi nayokupa mimi, ukiweza nitakuongezea zaidi ya hii. Naomba nichukulie unyayo wake, nywele zake, na ukipata nguo yake ya ndani, alafu mengine niachie mimi. Akishindikani kitu, ni jambo dogo sana, mtoto mdogo sana yule. Kazi kwako.
Jamani. Kwa Hela jo yangu. Oh, bahati ya kwangu lolote. Jamani, kwani ngululute langu? Na mwaka nikamini.
Shoga yangu nywele zinaniwasha hizo.
Wewe na umezidi. Ndio unasuka tu.
Hapana kufumua mwenzio.
Yaani ona kwanza, yaani zimemimi.
Unajisikia kuchoka choka.
Alafu mimi nina kiu. Naomba kanichotea maji kwanza.
Maneno ya mbali, upendo ukapoa, nikaanza kuwa mpweke kweli, kumbe kuna mtu nyuma ya pazia. Alichukuliwa si kwa hiari yake, akaanza kupotea hata akili yake. Macho yake yalibadilika, yule niliyemjua sasa hayupo tena, sauti yake ilipotea, mapenzi yetu yote yakayeyuka kama nta. Pini ya moyo imenichoma ndani, kumbe si wangu milele. Pini ya moyo imeniumiza roho, aliyekuwa wangu sasa ni wa mwingine. Pini ya moyo, maumivu hayaponi, mapenzi ya kweli yamegeuka ndoto mbaya. Pini ya moyo, nimeachwa gizani, alikuwa wangu, leo si wangu tena. Naona
Bado tuna maisha magumu sana, lakini si sababu ya sisi kukata tamaa, inatakiwa tuendelee kupigana. Unajua kuna muda nikiwa na kufikiria we mwanamke siishi hama, yaani muda wote natamani kwamba niwe nakuona, tunawasikiliza sauti yako. Unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia mume wangu.
Nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu, yaani wewe ni sawasawa na ua ambalo muda wote nahitaji sana niweze kulimwagilia.
Niambie mume wangu.
Leo tulikuwa tunauza mchanga na kitiba, nimepata kiasi kidogo sana cha pesa mpenzi. Leo dirisha limemwaga. Dirisha leo limemwaga.
Mume wangu umejitahidi. 30,000. Leo nimepata hela kazini. Ngoja nikuoneshe. Mwana. Mwana. Hizi ndo nimepokea mume wangu.
Ni shilingi ngapi hiyo?
60,000.
Hongera sana. Kujumlisha na 30,000 inakuwa ni ngapi?
Asante. 90 mume wangu.
Na wazo.
Unaonaje hizi hela tukafungua genge?
Yeah, wazo ni zuri, lakini inatakiwa pia tununue kiwanja.
Oi, sasa mume wangu na wewe na hela gani kununua kiwanja hizi 90,000?
Hela ndefu hii.
Hivi mume wangu nakumbuka tuliishiwa kabisa hela hapa ndani. Si unakumbuka?
Baba, nakumbuka kama ile siku ambayo nilikuta tumeibiwa kule mchanga na rugi afu ndani kuna jelo. Sina imani kama leo ndo tunazipata hizi.
Naomba nizibusu.
Wow. Hebu amka kwanza, hebu amka.
Ndivyo nitakuwa na nguvu.
Mimi nataka niwe na onzi.
Mimi sitaki. Nataka nizime.
Hebu niandalie maji mimi nioge. Niandalie maji nioge.
Mimi nasikia joto.
Samoko, karibu.
Asante.
Pana nyumbani kwangu.
Nipaona ni pazuri sana.
Unapenda?
Mpenda.
Leo mimi nina furaha sana. Najua kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa kabisa.
Kweli?
Kweli.
Umefanikiwa?
Nimefanikiwa, kwani nishindwe? Sasa tusichelewe sana isije.
Una uhakika ya kwake kabisa?
Vya kwake kabisa, Hata kwa nilichokosea.
Kweli?
Kweli.
Sawa.
Lakini sasa hivyo vitu vitakusaidia nini?
Dunia ina mambo mengi sana. Wewe huwezi kujua kila kitu, na kazi yako imekwisha.
Sawa, mimi nishamaliza.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa, siku nyingine.
Ukikuhitaji utakuja hapa.
Kumbe kuna mtu nyuma ya pazia, nguvu za giza, mapenzi yakapotea. Alichukuliwa si kwa hiari yake, akaanza kupotea hata akili yake. Macho yake yalibadilika, yule niliyemjua sasa likuwa hana pa kwenda, baridi ya usiku ilimchoma, machoni machozi,